Kuanzia Ijumaa Septemba mosi, mapato yanayotokana na mauzo ya mali ya dijitali yatakuwa yakikatwa ushuru wa asilimia 3 katika awamu ya pili ya utekelezaji wa sheria mpya za fedha. Sheria hiyo inafafanua mali ya kidijitali kuwa bidhaa yenye thamani. Baadhi ya mali hiyo ni pamoja na muziki, vitabu vya elektroniki, nembo, nyaraka, picha, michoro na akaunti za mitandao. Kulingana na sheria hiyo, mmiliki wa jukwaa au mtu anayesaidia kubadilisha au kuhamisha mali ya kidijitali atakata ushuru na kulipa kwa kamishna. Na ikiwa mmiliki wa jukwaa la kubadilisha mali ya kidijitali ni mkazi wa nje ya nchi, atatakiwa kusajiliwa chini ya mfumo wa kodi wa sasa ili kulipa kodi hiyo. Sheria inahitaji pia mtu ambaye anatakiwa kukata kodi ya mali ya kidijitali kulipa kwa serikali ndani ya siku 5 baada ya kukata kodi hiyo. Vilevile atatakiwa kusalimisha taarifa nyingine zinazohitajika na kamishna. Aidha, sekta ya ujenzi na viwanda itahisi makali ya sheria ya fedha ya mwaka 2023, kwani wataubeba mzigo wa ushuru wa asilimia 17.5 kwa klinka inayoingizwa nchini, ambayo ni malighafi katika uzalishaji wa saruji. Ushuru huu pia utaathiri uagizaji wa vyuma kutoka nje. Zaidi ya hayo, karatasi, gunia na mifuko iliyotolewa nje ya nchi itatozwa ushuru wa asilimia 10, na athari zote zinatarajiwa kuathiri usambazaji na bei ya bidhaa hizi, huku Wakenya wakiendelea kupambana na gharama kubwa ya maisha. David Kagina, K24 TV.